Askofu Agostino Shao, Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Zanzibar, viongozi wakuu wa kanisa mlioko hapa, Mheshimiwa William Lukuvi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Zanzibar, Waheshimiwa Mbunge wa jimbo hili na mwakilishi, natambua uwepo wenu. Ndugu waumini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika hafla hii ya kuweza Mhashamu Baba Askofu Agostino Shao pamoja na kuiombea yetu na viongozi wake. Nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi na waumini wa Kanisa Katoliki Zanzibar kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Napenda niwapongeze viongozi na waumini wa Kanisa Katoliki kwa kuona haja ya kuandaa tukio hili kubwa ambalo limewezesha kuwakutanisha pamoja viongozi wa nchi, waumini, wananchi na wageni kutoka nje ya Zanzibar. Kwa niaba ya serikali, nachukua fursa hii kulipongeza Kanisa Katoliki kutokana na nafasi yake maalumu yenye historia maalumu hapa Zanzibar. Waheshimiwa viongozi, waumini na wageni waalikwa, kitendo cha kuombeana na kupongezana ni ishara ya uungwana na ustaarabu. Kwa mnasaba huu, napenda kukupongezeni kwa kuona umuhimu wa kumpongeza Askofu Mkuu Mhashamu Agostino Shao. Ni dhahiri kupitia uongozi wake wa kanisa hili hapa Zanzibar, Askofu Shao anastahili kupongezwa. Kanisa hili limepata mafanikio makubwa chini ya uongozi wake, na wakati wote waumini wake wamekuwa mstari wa mbele katika kudumisha amani, umoja na mshikamano, pamoja na kushiriki katika masuala mbalimbali ya maendeleo na kuleta ustawi wa jamii yetu. Ni dhahiri kuwa kupitia hafla hii kwa kiasi kikubwa tutaitangaza nchi yetu kiutalii, kwani Kanisa Katoliki hapa nchini ni miongoni mwa vivutio vikuu vya utalii wetu, hasa katika eneo la Mji Mkongwe. Wageni wanaoitembelea nchi yetu hupendelea sana kulitembelea kanisa la Mtakatifu Yosefu Minara Miwili hapa Zanzibar. Mheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nachukua fursa hii kukupongezeni kwa uamuzi wa kuandaa harambee maalum ya kuchangisha fedha kwa lengo la kulifanyia matengenezo makubwa kanisa la Minara Miwili, kwa kuzingatia kuwa limejengwa zamani na pia limeanza kuonyesha hali ya kuhitaji ukarabati. Hatua yenu hii ni kuunga mkono jitihada za serikali za kuyafanyia matengenezo majengo mbalimbali ya Mji Mkongwe ili kwenda sambamba na dhamira ya serikali na shirika la UNESCO la kuhifadhi Mji Mkongwe ambao ni miongoni mwa urithi wa dunia. Kwa upande mwingine, uimarishaji wa majengo ya Mji Mkongwe likiwemo kanisa la Minara Miwili ni katika jitihada za kuimarisha utalii ambao ni tegemeo kubwa la uchumi wetu katika kutupatia fedha za kigeni. Kwa mnasaba huu, naungana na nyinyi katika malengo hayo na nawaomba waalikwa wote tuungane katika harambee.
Kuchangia fedha ili kuyafikia malengo hayo. Aidha, wale ambao hawamo katika tukio hili nao wana fursa ya kuchangia kupitia njia mbalimbali za uchangiaji ambazo uongozi wa kanisa utaelekeza. Waheshimiwa viongozi, waumini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa hakika kitendo cha kuiombea nchi, viongozi wake na wananchi wake amani, upendo na umoja ni jambo jema sana kwa nchi yetu na kwa watu wake. Nchi yetu inakabiliwa na changamoto mbalimbali, hivyo dua na sala ni jambo muhimu ili Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kuzikabili changamoto tulizonazo. Aidha, hivi sasa nchi yetu inakwenda katika kipindi cha uchaguzi mkuu hapo mwakani. Hivyo ibada hii maalum imekuja katika kipindi mwafaka kwa wananchi kuwa wamoja zaidi. Tumepokea kwa furaha pongezi na shukrani za waumini wa kanisa hili kupitia risala yenu kutokana na kuthamini kazi inayofanywa na serikali katika kuwatumikia wananchi kwa kuzingatia misingi ya usawa kwa mujibu wa katiba ya nchi. Napenda niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuzingatia uhuru wa watu kuabudu kama msingi muhimu wa kuleta umoja wa wananchi na kudumisha amani katika nchi yetu. Waheshimiwa viongozi, ndugu waumini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali inathamini jitihada zinazofanywa na taasisi za dini hapa nchini ikiwemo Kanisa Katoliki katika utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo elimu, afya, maji safi na salama pamoja na hifadhi ya jamii. Wananchi wa Zanzibar wameendelea kunufaika na huduma hizo katika maeneo mbalimbali mjini na vijijini bila ubaguzi. Hali hii imeendeleza utamaduni ulioanzishwa tokea enzi kwa wananchi wetu kuishi kwa kuheshimiana na kuvumiliana, mambo ambayo yamechangia sana kudumu kwa amani na umoja wa wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Ni amani pekee ndiyo inayotupa fursa ya kutekeleza ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumwomba Mola wetu aidumishe amani katika nchi yetu. Kwa dhati kabisa, napenda niwashukuru viongozi wote wa madhehebu ya dini kwa kuendelea kuhubiri amani, umoja na mshikamano na kuwahimiza waumini wote kudumisha tunu hizo muhimu kwa taifa letu. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunaziendeleza na kuwarithisha vizazi vyetu ili na wao waziendeleze kwa mustakabali mwema kwa nchi yetu. Mheshimiwa viongozi, waumini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa Kanisa Katoliki Zanzibar kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Ahadi yangu ni kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi za dini ili kuziwezesha kufanya shughuli zao kwa uhuru na kushirikiana na serikali kuweza kutumia fursa za maendeleo zilizopo. Aidha, tutahakikisha kuwa tunazifanyia kazi changamoto mbalimbali zinazozikabili taasisi za dini hapa Zanzibar. Nakutakieni nyote kila la heri na mafanikio katika utekelezaji wa majukumu yenu, na nawatakia wageni wetu mfurahie kuwepo kwenu hapa nchini, na mkirudi nyumbani basi tunamwomba Mwenyezi Mungu awarudishe kwa salama. Lakini kama alivyosema mkuu wa mkoa, msiondoke Zanzibar bila kwenda Forodhani. Kunavyo vivutio vingi vya utalii hapa Zanzibar. Nyinyi muwe mabalozi wazuri, baada ya kutoka Zanzibar mkaitangaze Zanzibar huko mnakokwenda. Baada ya kusema hayo, nimepewa jukumu la kufanya harambee na kuchangisha fedha za kulifanyia matengenezo kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu la Minara Miwili. Kwa hivyo Mimi mwenyewe kwa kazi hii muhimu, napenda mimi na mke wangu Mariam tutachangia shilingi.